Mimi ni mzazi wa mwanafunzi ambaye recently ameuawa huko Moi University. Mtoto wetu kunasemekana alipatikana akiwa amenyongwa kwa lecture room ambayo ilikuwa deserted hivi, lakini sisi kujua habari ya mtoto wetu kuuawa ilikuwa kupitia group ya wanafunzi wa shule. Kwa hivyo ni administration wakati waliona mwili waliupeleka tu kwa container fulani huko hospitali moshari. Tukaenda tukatafuta mtoto wetu huko akiwa amedampiwa na watoto ambao watu ambao hawajulikani ni wa wapi, ili hali alitoka kwa university ambayo tulimpeleka. Tukachukua mtoto wetu, na wakati wa leo ndio siku ambayo tunaenda kupumzisha mtoto wetu, na niko na huzuni na uchungu sana ninapojua ya kwamba mtoto wetu hakuna mtu ambaye amecommunicate na sisi kutoka university, that institution, atuambie pole ama atuambie kulifanyika hivi na hivi, ama afuatilie ajue tu kunaendelea aje. Sisi tunaenda tu kuzika mtoto tukiwa hatujui ni nini kiliendelea. Kwa hivyo mimi naongea hivi ili siku ya leo wangu hatafufuka. Wangu saa hii nitamzika na sitamuona na sitamsikia tena. Lakini ile university kwa sababu inaonekana kuna shida, kuna mtoto mwingine huko, watoto wengine ambao wanasoma na ambaye alifanya kitendo hiki ako mahali pale tu. Kwa hivyo mimi nateta ili watu waamuke, viongozi wetu waamuke, wazazi ambao wako na watoto pale university waamuke, kwa sababu kuna hatari. Mtaendelea kuzika kama mtaendelea kunyamaza. Na sana sana ningenenea hata viongozi wetu, kwa sababu ninashangaa viongozi wetu mimi sijawasikia, wametuona tukiongea kwa media, lakini sijaona hata mmoja amechukua hatua ya kukuja kujua ni nini inaendelea Laikipia, nini inaendelea Muhotetu, nini inaendelea Karafa. Sasa wakati umefika uongee juu ya vifo ambacho zinafesi watoto wetu wanaendelea kukufa na hatujui sababu, tunaendelea kuzika na hatujui sababu. Kama kabisa kabisa wewe ni kiongozi na unajua tulikuchagua ili ufikishe ujumbe mahali sisi hatuwezi fikisha, uweze kufika mahali sisi hatuwezi fika. Mimi labda siwezi fikia Kinoti BBI ambaye ni DCI, siwezi fikia mtu ambaye anaitwa Nul Haji ambaye ni director of nini public prosecution. Mimi siwezi kumfikia, lakini wewe unaweza. Sasa tunakutuma ili uweze kuamuka na uweze kututetea, kwa sababu tulikuchagua kwa sababu ya hiyo kazi. Hakuna kazi ingine ya muhimu kama kutetea watoto wetu, kwa sababu hiyo ndio kesho yetu. Bila watoto wetu hatuna kesho.
Fika the final journey for my son. Na natumaini kwamba itapatikana the root cause of that mysterious death. Sio ugonjwa ambaye sio ati kugonjeka aligonjeka ama aligongwa na gari. We are yet to know the cause of the death. So I think the security organs are doing their best, and we hope that we are going to get the root cause of the death, so that it will never happen again in any of our higher institution of learning, because you cannot be handing over our children to such an organization, and then you can provide a quality education, but without security, you are not complete. You are not complete. So we need to have a quite a horrified, we want to have a good security in our institution of higher learning, so that our children can have a good atmosphere of learning. So I think serikali itafanya juhudi, vice chancellors watafanya juhudi, because right now mpaka saizi hatujakuwa na communication yoyote na institution ya Moi. We are right now, tangu wakati hiyo mambo yalitokea mpaka saa hizi hatuja communicate kitu yoyote. Sisi kama wazazi hatujajua jambo lolote. Kwa hivyo ni mzuri kwenye has security na hao wakubwa wenye wanahusika kwa hizo ma universities, ni mzuri jambo likitokea waweze kujulisha, kuwa na smooth communication kutoka kwa institution kwenda kwa wazazi.
Did that to you, you will never see peace until the end of this world. Rest in peace, brother. Thank you.